William Ruto pamoja na muungano wao wa Kenya Kwanza wameonekana kuhofia kuhitilafiana kwa uchaguzi mkuu ujao kupitia mapendekezo ya mswada wa marekebisho ya sheria za uchaguzi. Kadhalika, viongozi wa Azimio la Umoja wameshikilia baadhi ya vipengee ni vizuri kwa uchaguzi, japo wakikubaliana na wale upande wa naibu wa rais kuhusiana na kulinda uhuru wa wanahabari.
Siku moja baada ya kuwasilishwa kwa mapendekezo ya kurekebisha baadhi ya vipengee vya sheria za uchaguzi, tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, cheche za siasa zinaendelea kuibuka miongoni mwa viongozi. Naibu wa Rais William Ruto kupitia ukurasa wake wa Twitter akisuta vikali mabadiliko hayo kwa kile anadai kuwa ni nia fiche ya kupendelea upande wa Azimio la Umoja na haswa kinara wa ODM Raila Odinga.
Statements. Order number 8.
Spika Justin Muturi akisema lazima uhuru wa wanahabari udumishwe, huku akionekana kutofautiana na pendekezo hilo.
Tuangalie tuone ni nini kizuri ambacho tungetaka mwananchi akipiga kura pia aende nyumbani kama akijua haki yake inaheshimika. Sisi hapa Kenya tumekuwa tukiangalia results za uchaguzi hata kule Marekani inakuwa stream, tunaona matokeo inatoka hapo, unaona hii imekuja namna hii. Hiyo ndio demokrasia, transparency. Si tunataka hata sisi tungetaka serikali iwe transparent, eh? Kwa sababu sasa ikikuwa unaficha ficha mambo sasa, unajua utaweka tashwishi kwa wananchi na si vizuri.
Mswada huo kadhalika unapendekeza kubadilishwa kwa sheria zilizopo ili kuruhusu Tume ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC kutumia njia badala isiyo ya kidijitali kuwatambua wapiga kura. Wabunge wanaoegemea upande wake naibu wa rais William Ruto sawa na mrengo wa Kenya Kwanza wakihofia huenda hii ni njia ya kuiba kura.
Alafu tunaelezewa ya kwamba sio lazima kutuma matokeo ya uchaguzi kupitia intaneti. Hiyo ndio tunakataa. Mali tumefika Kenya hii, transactions yote mpaka ile ya benki ya kutoa pesa tunatumia internet.
Na secondly, wako na their fear. Everybody is talking about transmission as though transmission is the ni kama transmission ndio magic. Eh? If there is people, kama kuna watu ambayo wangekuwa na hofu ya transmission, ingekuwa sisi, kwa sababu sisi ndio tuliingia kwa hiyo maneno tukaona sheria ambayo sisi tunataka tutaangalia vile tutapanua kidogo ni maneno ya server.
Zaidi, wabunge wa Azimio la Umoja wakishikilia kuwa uamuzi wa uchaguzi uliopita ambapo uchaguzi wa urais ulifutiliwa mbali na mahakama ndio sababu kuu ya pendekezo la Kimunya kuwa ukosefu wa kutopeperusha matokeo kwa njia ya kidijitali sio sababu kuu ya kufutilia mbali matokeo.
Ndio ilikuwa sheria 2013, ndio ilikuwa sheria 2017. Lazima IEBC wapate inaitwa nini, original documents, raw information, ile form 34 ambayo tulikuwa tunasema lazima ifikishe IEBC, ndio IEBC wanaweza kutoa uamuzi kirasmi. Hizi zote zinakuwa provisional.
Endapo mswada huo wa Kimunya utapitishwa na kuwa sheria, basi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Wafula Chebukati atatangaza matokeo ya urais baada ya kupokea matokeo hayo kutoka maeneo bunge 290 kutoka kwa maafisa wa IEBC. Viongozi kutoka mirengo mbalimbali wakiwa wanashikilia maoni tofauti kuhusiana na mswada wa marekebisho ya sheria za uchaguzi, bado idadi na ubabe unatarajiwa katika bunge hili wakati wa kujadili.